Mtu mwenye ataenda na fimbo hapa, hata ya wasema tutakunyang'anya hiyo fimbo, kwa sababu we want peace. Na watu kutoka Trans Nzoia, watu mnatoka Trans Nzoia tunawapenda, lakini msiingie kwa shimo ya maneno yenye hamjui. Moka kiuteno ng'alek mobo nusuk. Moka kiuneto kiutenok. Wi ror ke baje baswen bi ngata ne mgoron. Gidere masindi. Gide joni goron. Na umekuwa mtu kimbele mbele. Hii Mkuyu wamekusanya 4.5 million. Hii Mkuyu hii. The reason why watu wana push ya kwamba wang'oe Mkuyu, nimesema kuna sababu karibu nne, na nitatoa hapo mbele yako alafu nikae chini. Ya kwanza, serikali, nyinyi mnaambiwa ya kwamba the source of continuous conflict in Mount Elgon, watu kupigana kila wakati, ni kwa sababu ya hii Mkuyu. Wanasema hivyo, na wanasema hiyo ndio sababu hao wanataka amani, hawataki vita, wanataka wang'oe hii Mkuyu so that the matter rests. Hiyo ni sababu ya kwanza to the government. And that is why unaona the first message is peace. But the person who is talking about peace is preparing for war. We are not going to accept that.